Ehe, kileleni is not for everybody. Mwenye kilele chake amesharudi kileleni bana. Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, mchezo wa tatu kwa Simba Sports Club katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons ambao umechezwa katika viwanja vya KMC Complex jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao ulianza vizuri sana kwa Simba Sports Club wakionekana kuwa imara zaidi katika dakika za mwanzo kabisa mwa kipindi cha kwanza. Simba Sports Club walipoteza nafasi tatu za wazi huku kipa wa Tanzania Prisons akionekana kuwa imara kukabili michomo ya wachezaji wa Simba Sports Club mpaka pale ilipofika dakika 29 ya mchezo ambapo Jean Charles Ahoua akaipachikia bao la kwanza Simba Sports Club kwa mchomo mkali misiri ya kasi ya mshale ya Maroket akipokea asisti kutoka kwa baba Esther Shomari Kapombe. Pira likaendelea kupigwa, Simba akiendelea kupeleka pumzi ya moto langoni mwa Prison mpaka pale Elie Mpanzu alipozamisha mpira wavuni na kuandika bao la pili kwa Simba Sports Club akipokea asisti ya Leon Ateba. Wakati Prison wakiendelea kujiuliza wanakoma wapi na ni vipi watarudisha magoli hayo, Shomari Kapombe anapenyeza tena pasi ya goli kwa Ladack Juma Chasambi. Ilikuwa dakika 47 ya mchezo katika zile tatu za nyongeza kuelekea mapumziko. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Simba Sports Club 3 Prison 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilianza kwa moto kwa Simba Sports Club wakishambulia kwa kiu ya kutaka kuongeza idadi ya mabao, ila kwa sasa Tanzania Prisons wakawa imara zaidi katika kupangua na kujibu mashambulizi. Kosa kosa za hapa na pale zikaendelea huku Prison wakijaribu kulisogelea lango la Simba Sports Club. Hii ni mechi ambayo Simba Sports Club walikosa nafasi nyingi za magoli. Huenda Simba Sports Club kama wangekuwa na utulivu katika umaliziaji wangeondoka hata na magoli 8-0. Full time Simba Sports Club 3 Tanzania Prisons 0. Katika huu mchezo Elie Mpanzu amefunga goli lake la kwanza kabisa katika mashindano tangu ajiunge na Simba Sports Club, lakini Ladack Chasambi amerejesha confidence baada ya mechi iliyopita kati ya Fountain Gate kujifunga na kupelekea kuzua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii, wengi wakimtuhumu, wengi wakimshushia mzigo wote Ladack Chasambi, lakini leo ameweza kufuta makosa. Nafikiri sasa wana Simba this time around mtaweza kumsamehe bila kinyongo chochote. E bana, ni kitu gani ambacho umekifurahia zaidi katika mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons? Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kukaa nasi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Mimi naitwa Dennis Denominator.